Sura ya kwanza anasema ule mstari wa 7, usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Mstari wa 10, Sulemani pamoja na mambo mengine, mstari wa 8 na wa 9 wa 10, anajibu maombi hayo, anasema basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa mimi ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Mstari wa 12, Mungu anamjibu, basi hekima na maarifa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo. Ndivyo ambavyo Sulemani alipewa maarifa, akapewa na hekima. Lakini maarifa na hekima huwaga haviendi peke yake, huwaga vinaambatana na mali na utajiri na utukufu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Natamani niende taratibu ili uweze kuelewa. Watu wengi wanashindwa. Leo dunia inakimbizana na mambo mengi. Kuna akili, kuna maarifa na kuna hekima. Baadhi ya watu wanaweza wakafikiri hivi vitu vinafanana, ila vinawakilishwa kwa namna tofauti. Nataka nikwambie, katika hivi vitatu kilicho kikubwa ni hekima. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya akili? Akili, unaposikia mtu ana akili, maana yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Akili ni uweza wa mtu kuelewa na kujifunza mambo. Yaani mnawekwa darasani, unapima uwezo wako wa kuelewa zile unazofundishwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ule uwezo wako wa kuelewa na kujifunza vile vilivyofundishwa ndivyo vinaitwa akili. Wanakuja kuangalia topic ile tulijifunza, wanaweka mtihani wa topic ile. Kuna wengine wanapata 100, kuna wengine wanapata 90, kuna wengine 80, kuna wengine 40, kuna wengine wanapata 20. Hawakosekani wa zero. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Uwaga wakosekani, lakini kinachopimwa pale sio hekima. Kinachopimwa ni uwezo wako wa kuelewa kile ulichojifunza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio akili. Bwana Yesu asifiwe. Na maarifa ni nini? Maarifa ni taarifa yoyote ile ambayo mtu, haleluya, anaipata. Unaweza ukaipata taarifa hiyo, taarifa hiyo iwe ni taarifa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaipata kwenye maisha yako ya kawaida tu ya kila siku. Watu wengi hawaelewi kwamba kwenye maisha ya kila siku tuna maarifa mengi tunayapata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maarifa mengi tunayapata katika maisha ya kawaida tu. Ni nani alifundishwa ya kwamba ukila usiongee? Ulifundishwa darasani? Tulijifunza kwenye maisha tu. Ni nani alisema ya kwamba ulifundishwa darasani ya kwamba ukimwona mkubwa msalimie? Si maisha ya kawaida tunajifunza. Kwa hiyo kuna maarifa tunayapata kwenye uzoefu wetu wa kawaida wa maisha yetu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna maarifa tunayapata tukiwa shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna maarifa mengine tunayapata kupitia uelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo maarifa ni taarifa yoyote iliyo sahihi au ujuzi wowote ulio sahihi ambao mtu ameupata kupitia uzoefu wake wa maisha hapa duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Au kupitia shule amepata. Lakini nataka nizungumze ya kwamba shule haiwezi kukupa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Shule haiwezi kukupa kila kitu. Mazingira ya duniani yanakufundisha. Hata ndani ya familia yenu, Bwana Yesu asifiwe, kuna mambo yametokea ndani ya ukoo, yametokea. Kuna kitu unajifunza ambacho hujawahi kujifunza shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mtu alikuwa tajiri, baadaye akashuka mpaka akawa masikini, hana hata senti moja, hiyo ni taarifa, hayo ni maarifa umejifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba leo unapokuwa na pesa, kuwa makini kuzitumia, kuwa makini kusave, kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani nikwambie ni kwamba maarifa sio hekima. Umeona, akili ni uwezo wa mtu kujifunza mambo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio akili. Maarifa ni taarifa tu zilizo sahihi ambazo mtu anaweza akazipata kupitia maisha ya kawaida, haleluya, au akapitia shuleni. Wakati mwingine wasomi wanasema kuna informal education na formal education. Kwa mfano, zamani kulikuwa hakuna mashule, lakini baba anamlea mtoto wake, anamwelekeza kupitia kuishi, anaanza kuona kumbe masika tunalima, tunavuna, tunatengeneza vichanja, tunatunza vifaa vyetu, tunapiga mazao yetu, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Akifika umri fulani anaambiwa tuna baba yake, haya ng'ombe hawapa, akajitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yanaendelea kwa sababu alipata informal education. Ni elimu ambayo haina curriculum tulizonazo, lakini ni rasmi, sio rasmi. Lakini kuna wale ambao tunapata elimu za siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo lililopo ni kwamba tumeidharau ile elimu ya kwanza na kuithamini elimu ya darasani sana. Haleluya. Lakini hujui kwamba unasoma darasani ili kwenda kupambana na mazingira ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, kama kuna mtu amekaa mtaani vizuri, wewe ukaenda kusoma darasani, ukija kumaliza kutoka darasani kama amekaa vizuri, huyo wa mtaani na majibu yote kuhusu maisha. Bwana Yesu asifiwe. Tena wengine mnaenda kujifunza kwa kibona jibu la pili. Au tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Na ndio maana leo kuna wasomi wengi lakini hawana majibu juu ya maisha, kwa sababu unafundishwa darasani na vitu vingine unavyojifunza ni vitu ambavyo hujawahi kukutana navyo hata kwenye maisha. Vitu vingine unavyojifunza ni vitu ambavyo viko Ulaya, huko Afrika bado hujafika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapotoka mtaani unaenda kuishi Kinyerezi, pambana na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu chako kina majibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hii sasa inakuja shida kila siku na vibahasha vimejaa kopi za vyeti, unaenda kufanya application. Bwana Yesu asifiwe. Tusiidharau elimu inayopatikana nje, ina nguvu ya majibu ya nje kuliko elimu ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na elimu zote hizi, haleluya, tofauti zile ni elimu zilizotambulikana, haleluya, zina malipo kwenye mfumo uliotambulikana, lakini hizi za nje ni elimu ambazo hazijatambulikana na zenyewe zinawapa wajuzi na malipo wale wasiotambuliwa. Kuna watu leo wengi tutani kwa jenga na shule, lakini matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Wana maisha mazuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inakuja kwenye hekima. Hekima ni nini? Hekima ni uwezo, haleluya, wa kufanya maamuzi sahihi au hukumu sahihi zenye tija kwa kuzingatia uzoefu wa maarifa ulionayo au uliopata shuleni, haleluya, na uelewa ulionao. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba hekima ni uwezo wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi, haleluya, yenye tija kwenye maisha yako au kwa maisha ya watu wengine, kwa kuzingatia uelewa au maarifa ulionayo. Yanaweza kuwa ni maarifa tu yamepatikana huko mtaani, haleluya, au yamepatikana shuleni, Au yamepatikana katika mazingira yote, lakini hekima inahitaji, haleluya. Kwa hiyo unaweza ukawa na akili, unaweza ukawa na maarifa, haleluya, lakini usipokuwa na hekima, haleluya, huwezi kufanya maamuzi sahihi yatakayoleta tija kwenye maisha yako binafsi. Ninachotamani nikwambie, mimi nilipokuwa nikifundishwa kwa Roho Mtakatifu kuhusu neno, tunachokwenda kukisoma darasani ni majibu ya hekima za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuyatumia kwenye maisha haya tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hekima inaangalia taarifa. Taarifa tulizonazo hapa ni nini? Nataka nitoe mfano mmoja wa mtu mmoja aliyegundua kitu kimoja. Haleluya. Mtu mmoja alipokuwa mtaani akagundua ya kwamba usiku ukija watu wanawasha mishumaa, wanawasha vibatari, wanawasha nini. Yeye ile taarifa akaichukua, ikaja hekima ya kwamba tufanye nini ili tupate mwanga ambao hautakuwa na madhara makubwa, maana mishumaa imewasha nyumba za watu wengi sana, vibatari vimelipukaga. Haleluya. Akaanza ugunduzi wa kutafuta taa za kutumia umeme, balbu. Mtu huyu ambaye wanasayansi wanamzungumza kama jina lake ni Thomas, alifanya jumla ya tafiti za kugundua, yani alijaribu zaidi ya mara 1000. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alijaribu mara 1000 mpaka taa hii inakuja kuwaka. Ilikuwa mwaka 1878 ndio balbu ya kwanza ya watumia umeme iligunduliwa duniani. Lakini alikaa yeye anatafuta majibu. Hekima huwa haishii mtu. Hekima inavumilia inapotafuta majibu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima huwaga haikati tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hekima inaleta majibu sahihi mpaka anakuja kuleta majibu haya. Haleluya. Anakuja kugundua. Leo kuna watu wanaenda darasani wanajifunza jinsi ya kutengeneza balbu na wengine jinsi ya kukarabati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunajifunza nini darasani? Hekima za watu walioleta majibu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwona daktari anaenda kusoma habari ya ugonjwa na magonjwa, zile ni hekima zilizoshuka kwa wanadamu, zilizokuwa zikileta majibu kwa wanadamu juu ya magonjwa yale. Kwa hiyo kuna wanadamu, kuna magonjwa mengine yamepewa mpaka majina waliogundua. Wale walipatiwa hekima wakaleta majibu. Sisi tunaenda kuzisoma hekima za watu darasani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kanisa la leo, sisi kama Wakristo tunahitaji na sisi kuwa na hekima ya majibu ya maswali magumu tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunahitaji kuwa na hekima kupata majibu, na ndio maana wafalme walihangaika kutoka nchi zao, watu walitoka nchi zao, wengine walienda na masafara mikubwa, walienda na ngamia nyingi, wamebeba dhahabu, shaba na vitu mbalimbali vya thamani. Walienda kutafuta majibu kwa watu wenye hekima. Kanisa na dunia ya sasa inahitaji hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tukipata hekima, hakuna swali litakalokosa majibu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachotamani nizungumze kwa namna nyingine ni kwamba umeelewa ya kwamba akili sio hekima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akili sio hekima. Wapo watu wengi wana akili, ni wepesi, yaani wepesi kuelewa na kujifunza. Haleluya. Lakini hawana hekima. Umewahi kusikia mtu anasema, unamwona yule? Alafu mwingine anamwambia yule hamna mtu pale. Umewahi kusikia hiyo? Haleluya.
Hujawahi kusikia hamna mtu pale? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni lugha tu ya kukwambia hakuna hekima pale. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimwona unamuona kama mtu lakini hakuna mtu pale. Anakwambia hakuna mtu pale. Ni neno moja la Kiswahili lakini limebeba maana kubwa sana. Mtu yeyote anapokuwa ana akili lakini ana hekima, yaani ni sawasawa na mpumbavu tu yuko smart. Yaani ukimwona mtu smart hivi, haleluya, lakini kiukweli hana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Anayo akili lakini hana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Utaona ya kwamba ili mtu awe na thamani kwenye maisha yake sio akili, ni hekima ndiyo inayothaminiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hekima ndiyo inayoendesha, haleluya, maarifa na akili. Naweza kutoa mfano huu. Maarifa tunajua kwamba wengi Waswahili wanasema ni ufunguo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa ni ufunguo, ufunguo wa maisha. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hivi nikikupa ufunguo wa gari ukafungue, alafu Bwana Yesu asifiwe, alafu tena ni nini kitatokea? Bwana Yesu asifiwe. Nikupe tu ufunguo ukafungue gari, utagundua kwamba hujui kuendesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Gari linasimama kama mali, gari linasimama kama pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu ambaye hana hekima anaweza kufananishwa na mtu mwenye gari, mwenye funguo, lakini hajui kuendesha. Hekima ndiyo inayoweza kuvitumia hivi vyote viwili. Inaweza kuliendesha, kulitumia gari pamoja na ufunguo, ili ufunguo na ile gari viweze kuendeshwa, ni lazima awepo dereva. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ndiyo dereva. Bwana Yesu asifiwe. Bila hekima hauwezi, hata kama una maarifa, maarifa hayo hayawezi kuyaendesha. Hata kama una mali, mali usipokosa hekima itakuwa ni fimbo moja ya kukuondoa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeona watu wenye mali lakini hawana hekima. Unajua mali hiyo anaitumiaje? Mali ile anaitumia sasa, ndio anasema sasa ndio ponda mali kabisa kabisa kabisa. Haleluya. Yeye anafikiri kwamba anaikomoa mali, kumbe anajikomoa mwenyewe. Anaenda kutafuta anasa, anatafuta wanawake, anastarehe, lakini mwisho wake utakuta anaishia hospitali kutibiwa ukimwi. Sasa unaweza ukajua hekima iko wapi hapa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anakunywa mapombe, mwisho wa siku anaishia kupata matatizo ya figo zinafeli au ini linaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Anaishia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi kukuhadisia baadhi ya watu ambao wenyewe wakipata pesa tu ameenda kunywa pombe, alafu akimaliza kunywa pombe kesho yake hana hata pesa ya breakfast tu ya asubuhi. Sasa unajiuliza hapo ni kwamba hela imedondoka mikononi mwa mtu asiye na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukamkuta mtu kabisa anapata shida, ukimwangalia anavyoteseka kuitafuta pesa, anaipata pesa kwa nguvu, kwa shida, kwa jasho, kwa mateso, lakini anaenda akishamaliza lisali moja akikaa tu kwenye kiti taa, amehangaika kuanzia asubuhi kwenye jua, akikaa tu kwenye kiti taa, anaimaliza kwenye pombe. Asubuhi anaamka hana hata pesa. Pesa imeanguka mikononi mwa mtu asiye na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia mtu mwenye hekima akipata ile pesa anaifanyia nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio utakapokujua tofauti ya mali, akili, maarifa, haleluya, na hekima. Dunia ya sasa haina shida ya maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikwambie, hatuna shida ya maarifa.
Kwa sababu huku nje duniani kuna maarifa mengi, kuna elimu nyingi. Ukienda kwenda shuleni, kuanzia shule ya primary, sekondari, vyuo, vyuo vikuu, iko elimu nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaweza kupatikana kwa ada, ukaenda ukapeleka mtoto ukamaliza nini, lakini nataka nikwambie hatuna shida na maarifa, kwa sababu maarifa yanapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna shida na akili, kwa sababu kila mtu ana akili. Wazee wetu wa zamani walisema akili ni nywele. Haleluya. Kila mtu mwenye nywele ana akili. Hatuna shida ya akili, hatuna shida ya maarifa, tuna shida ya hekima. Bwana Yesu asifiwe. Shida iliyopo sasa katika maisha yetu tunaoishi hapa duniani kukosa kwa hekima. Matatizo yanaongezeka ndani ya jamii yetu licha ya kuwepo wasomi wengi wenye madigrii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ni kwa sababu gani? Kama unataka kuniambia maarifa yanaleta majibu ya matatizo, watu ambao wangekuwa wana matatizo wa kwanza ni wasomi. Lakini waangalie wasomi leo wamejaza vyeti, lakini hawana majibu ya matatizo hata walionayo wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maarifa sio hekima. Ukitaka kujua maarifa sio hekima, ni kwamba angalia mtu huyu kapata taarifa. Nilikuwa wakati mmoja, wakati naandaa somo, Roho Mtakatifu akanikumbusha tukio la zamani sana. Haleluya. Tukio ambalo lilitokea mimi nikiwa form 5, alafu kuna jamaa mmoja alikuwa form 6 anafanya mtihani wa form 6. Taarifa zikaja zikafika mpaka shuleni ya kwamba baba yake mzazi amefariki. Hiyo ni taarifa. Taarifa ni maarifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hekima itakuelekeza ni wakati gani sahihi wa kutoa taarifa, ni mahali gani sahihi pa kutoa taarifa. Hiyo ni hekima sasa. Yaani taarifa unazo, lakini hekima itakuelekeza huyu mtu anafanya mtihani, mkimpa taarifa mmempoteza baba na mtihani. Haleluya. Kwa hiyo hekima ni kwamba utayatumia taarifa ile lini na wapi. Shule ilikaa kimya, ikamwacha jamaa amefanya mtihani, amefanya mitihani, amemaliza mitihani. Alipomaliza tu wakamwita ofisini, wakamwambia baba yako amefariki. Tukasikia nini tena? Ndio tukaja tujue kwamba taarifa kwamba baba yake alifariki zamani, wameshazika, lakini shule ilitumia hekima kuficha taarifa zile. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka pale wakati ambapo hekima itaruhusu. Lakini niambie, taarifa hiyo imkute asiye na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa imkute asiye na hekima. Tena unaingia kwenye chumba cha mtihani, subiri, subiri, hivi unaenda baba yako amekufa, ujikaze, kuwa na moyo, nenda kafanye mtihani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwanaume, hapo ndipo utajua maarifa na taarifa zikimkuta mtu asiye na hekima ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukajua kwamba hakuna mtu asiyejua, wapendwa, ya kwamba miongoni kati ya changamoto kubwa tulionayo leo, sisi kama wazazi, sisi kama watumishi na kama taifa, ya kwamba tunayo jukumu la kuwalinda mabinti zetu, lakini hakuna binti asiyejua ya kwamba uzinzi unaofanyika katika umri mdogo ni hatari kwa maendeleo yake. Haleluya. Moja, inaweza kumsababishia ujauzito. Haleluya. Akakatisha masomo yake na ndoto zake zote. Mbili, anaweza kupata magonjwa ya kuambukiza kama HIV. Bwana Yesu asifiwe. Tatu, anaweza akajikuta ameongeza mizigo ndani ya familia ambayo familia inapambana, Usiku na mchana kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake baba na mama. Unamletea tena mzigo wa mtoto mwingine. Alafu nne ni kwamba huyo aliyekupa ujauzito huo anaweza ukamkuta amekimbia kilomita 200 kutoka pale ulipo. Tafuta tafuta mitaa yote aonekane. Hakuna asiye na taarifa hii. Bwana Yesu asifiwe. Wote tuna elimu hii, tumeisikia, tunaijua, lakini hekima inatuongoza vipi? Unakuta yule mwingine anaendelea na mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Yanapompata hao ndio wenye maarifa, lakini hawana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi utakaokuletea wewe tija, haleluya, kwenye maisha yako au kwa watu wengine, kwa kuzingatia maarifa na uelewa ulionao. Hekima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini binti mwingine anamwambia subiri nimalize shule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unataka kunioa umenipenda, milango iko wazi, nenda kaonane na wazee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hiyo ndiyo hekima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hekima inakueleza ufanye maamuzi gani yaliyo sahihi kwa ajili ya faida yako au kwa faida ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuzingatia maarifa ulionayo na uelewa ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kugundua ya kwamba ipo shida. Na hii sio kwa vijana tu wa kike, hata wa vijana wa kiume wanapoingia kwenye michezo kama hii, hata concentration yao ya masomo na mambo mengine hayapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maarifa ambayo tunayapata, yawezekana shuleni yafundishwi, lakini duniani huku tunaishi, tunaelewa na watu wanazungumza, jamani msifanye hivi, jamani msifanye hivi, jamani msifanye hivi. Unapotumia taarifa zile, maarifa yale uliyopewa, inawezekana na wazazi au majirani au kwenye vyombo vya habari au kanisani au popote, unapotumia maarifa yale uliyopewa kufanya maamuzi sahihi yenye tija kwenye maisha yako na kwa au kwa jamii, basi hiyo ndio inaitwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna asiye na maarifa haya kwamba Mungu yupo. Hakuna asiye na maarifa haya kwamba ipo siku ya mwisho duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu asiyejua kwamba kuna siku ya mwisho? Hakuna asiye na maarifa ya kwamba wenye dhambi hawataingia mbinguni, peponi, wengine wanasema. Haleluya. Na ukiwa na dhambi utaenda motoni kwenye mateso milele. Hakuna wasio na taarifa, hakuna. Nakwambia, pita mtaa wote huu, nenda kaulize, nenda na kule kaulize, nenda kaulize hivi, ulize tu maswali. Unajua Mungu yupo eh? Unajua kuna siku ya mwisho wa dunia eh? Unajua wenye dhambi hawataenda mbinguni eh? Najua. Ana maarifa kabisa hayo, maarifa hayo, lakini hekima ni ile kitendo cha kuchukua ile maarifa uliyopewa na kufanya maamuzi sahihi kwa faida yako au kwa faida ya jamii. Wangapi leo bado hawajaacha kazi zao? Wangapi ni wazinzi? Wangapi ni walevi? Wangapi ni wezi? Wangapi wana tabia mbaya lakini hawameshindwa? Hiyo ndio hekima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ndiyo hekima. Uamuzi wa kuamua kuokoka na kuacha dhambi, huo ni uamuzi wa hekima. Baada ya kupata maarifa kuhusu habari ya Mungu, kuhusu habari ya siku ya mwisho, kuhusu habari ya peponi, kuhusu habari za kuzimu, wewe ukakaa ukafanya maamuzi yaliyo sahihi, hiyo ndio hekima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nataka nikwambie, mtu huyu huyu aliyeokoka, mtu huyu huyu ambaye leo afanye uzinzi, anaweza akawa na hekima kwenye jambo hilo, ana hekima kwa mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza ukamkuta baba ni mzuri kabisa, kweli kabisa, anampenda mke wake, analea watoto wake vizuri, anawapeleka watoto wake shule, lakini ukimwangalia na yeye nje huko ana vimada. Bwana Yesu asifiwe. Ana hekima kweli, lakini kwenye mambo nyingine. Na ndio maana anasema hivi, katika kila shida ulionayo tafuta hekima, utapata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika shida yoyote ulionayo ukitafuta hekima, kama hakuna duniani, ukamwambia Mungu, ninaomba unipe hekima kwa ajili ya tatizo hili, Mungu atakupa hekima, kwa sababu hekima zipo, zinatoka kwa Mungu, tena ziko nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sulemani aliomba kitu kikubwa. Mali ikimpata mtu asiye na hekima ni sawasawa na silaha ya vita ya maangamizi. Wewe mwenyewe unaelewa, kuna watu wengi wamepata mali wengi, na ukipita huko ndio wanawaharibu watu, yaani kama vile mtu vile nyumbani kwake ana binti au ana watoto, anawawekea wenzake vitu vya kuharibu. Waliotengeneza madangulo kwa ajili ya watu wengine kufanya uharibifu ni watu wenye mali. Bwana Yesu asifiwe. Waliotengeneza baa, makasino ni watu wenye mali, lakini mali imemfikia mtu asiye na hekima, imekuwa ni silaha ya maangamizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana nasema ya kwamba tunahitaji mali, tunahitaji fedha, tunahitaji utajiri, lakini tunahitaji hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ama sivyo, mali inaweza ikawa ni uharibifu mkubwa katika maisha yetu tuliyoko hapa duniani.